Okay, Bwana asifiwe mpendwa. Naitwa Apostle Mureithi, niliokoka. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu, na sijakuwa hapa kwa siku nyingi katika studio ya Safina TV, lakini leo nimekuja ili nipate kukujulisha mambo mawili matatu kwa mambo ambayo inayoendelea katika nchi hii kwa sasa hivi. Mpendwa, ninajua umekuwa na maswali nyingi kanisa, umekuwa na maswali nyingi, kwani kuna namna gani? Jambo hili Mungu aneongea mwaka wa 2021 that verse Mungu aliongea, na mwaka wa 2022 mwaka huu sasa tukiingia, Mungu alisema mwaka hii ndio atawavichua wale wahubiri ambaye ni wa uongo. Na kabla nipate kuongea jambo hili, ningetaka kuangalia neno kwa dakika kidogo tu, kisha baadaye nikuongereze na Mungu atakubariki sana, nikuonese yale mambo inayoendelea in the name of Jesus. Nataka kusoma katika Yeremia 14 na mstari wake ni wa 14. Yeremia 14 na mstari wa 14. Biblia inasema hivi: ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri okay. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa njia yangu, nami kwa njia yangu mimi sitawatuma, mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru. Sijui kama unazika hapa. Hebu kwanza nirudie yote na ili upate kuelewa. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanaye utabiri uongo kwa njia yangu, mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapea unabii na maono ya uongo na uaguzi na neno la upatili. Bwana asifiwe. Ati hao manabii wanaowahubiria na kuwapea maneno wakijiita kwa jina langu, mimi sikuwatuma wala wao wanawaneneeni maneno ambaye si yangu mimi Bwana. Hivyo ndivyo Yeremia 14 verse 14 inavyosema. Kwa nini naleta ujumbe hii? Naleta neno hili naipata kukuambia yale mambo ambayo inaendelea sasa hivi katika taifa hili la Kenya ni mambo ya kawaida, ambaye mambo haya hata Biblia inasema kutakuwa na manabii wa uongo ambaye wataongea kwa jina la Bwana wakisema wanetumwa na Bwana, lakini itakuwa ni kwa njia ya uongo, Bwana aliyewatuma. Nadhani uniona Mungu anatoa ushuhuda wake mwenyewe katika kitabu cha Yeremia 14 na mstari wa 10, Yeremia 14 na mstari wa 14, ya kwamba yeye alisema hadharani ati manabii hawa wanakuja na kuleta utabiri wakiongea wakisema nimepata mpaka maono. Hapo neno hilo naipenda sana, ati na wanapea maono. Wanawapeeni. Inasema mna gani? Wala si kuwatuma, nao wanawapeeni unabii na maono ya uongo. Maono ya uongo. Kwa hivyo kuna wakati inaweza kuwa mtu analeta maono, anasema kuna mafunuo anepata ambaye anepewa na ndiye anepewa na Mungu, na ukuu ya kwamba si maono ya Mungu, kama yale mambo ambayo inaendelea saa hii katika nchi yetu. Lakini problem ni kwamba ninasikia mpaka makanisa yote linaingiliwa kusemekana inefanya. Si kanisa tu inefanya, ni mtu mmoja ambaye anefanya, na ile kitendo anakifanya akivai kuitwa kia church. Naongea hii kanisa nisikizwe mahali ambapo nanisikiza mpendwa, akivai kuitwa kitendo hiki ni kia church. Hakuna kanisa inaua watu, hakuna kanisa inalazimisha watu wafunge kutokula mpaka kifo.
Hakuna kanisa kama hilo. Hii ni mbinu ingine ya setani inatoka kuzimu. Kwa hivyo Biblia ikatuambia manabii kama hao watatukia na tutawaona. Na wakati basi wanapopatikana kwa matendo yao na kwa matunda yao, wapendwa, hatufai kuwekelea kanisa lote kuwa kanisa lote liko na shida. Si kanisa lote liko na shida. Ni mtu mmoja anetokea, na tuweze tukamuita pastor, tuweze tukasema yuko na kanisa, tunaweza kumuita mtumwa wa setani. Maana setani ndiye anaweza kufanya hayo tu peke yake, lakini si kanisa la Bwana. Kanisa la Mungu ni kuhubiri word, kupatia watu uzima, lakini si kupatia watu kifo. Kwa hivyo mpendwa, nimekuja katika runinga yako siku ya leo na katika simu yako nikuambia kwamba ile mambo inaendelea kule kunaitwa Shakahola sijui what. Zi msimamo wa kanisa. Kanisa wako na msimamo wao, na msimamo wa kanisa ni tuhubiri neno la Mungu, na kanisa lisiingiliwe. Kanisa halipai watu kifo, kanisa linapea watu uzima. Na ni understand vizuri, na ni vizuri upate kuni understand. Nilikuwa naangalia katika historia, kuna miaka mingi imepita, nadhani ilikuwa 1966. Kulitokea mhubiri mmoja tu wa Kiamerika, naye pia alikuwa anasema watu wanakufa, na akafungia watu na wakufa watu 200 kwa chumba moja. Hiyo news ilikuwa kwa ma TV ya Amerika. 2000 pia kuna wengine na huku hiyo hii tu, kule kunaitwa Uganda walikufa kwa njia hiyo. Hii jambo limekuwepo. Kwa hivyo wapendwa, Biblia ikatuambia kutakuja manabii wa uongo, watatabiri kwa uongo, wataambia watu wanepata maono kwa uongo, watasema wanenenewa na ni kwa uongo, watasema kile wanasema ndio kia sahi lakini ni kia uongo. Hata nisikia mwingine kukisemekana juzi kule Nakuru ati yeye ndiye mtume wa siku ya mwisho. Siku hizi hakuna mtume, mitume ni mamia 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 ambaye wanakuja kuandaa kanisa la Kristo. Sijui kama mtu anani understand poa. Kwa hivyo mpendwa, jambo hili ambalo linaendelea saa hizi katika runinga zetu ilionekana katika that verse hapa kanisani kwetu Safina Utawala. Na ningetaka kukuonesha hiyo clip ya vile Mungu aliongea juu ya mapasta ambaye hawana ukweli, ambaye Biblia, Mungu alituambia, Roho wa Bwana aliongea akasema ni wa Shetani vile watakavyofanyiwa. Hebu angalia na Mungu atakubariki sana.
21. Wahubiri wa uongo, asema Bwana, atakuwa na vita, nitakuwa na vita na wao, na wengi mtaziona aibu zao, asema Bwana. Oh my God.
Ni matumaini unepata kuona vile Mungu alivyoongea that verse. Hivyo ndivyo Mungu aliongea, ni kwa sababu ilionekana hivyo na kwa sasa hivi inatokea. Na hebu niseme hii kwa sababu nikisema hii nataka kuambia kanisa jambo hili la wa mapastors kuwa wale wahubiri kwa njia ya ukweli, si Mackenzie peke yake. Kuna kufichuliwa kukubwa kwa wale wahubiri ambao wanahubiri wanapeleka watu kwa Shetani. Kwa maana Mungu alituambia wote watafutiwa mwaka hii. Mwaka uliopita pia that verse 2021 Mungu alisema wanemkasiriza. Kwa hivyo jiandae kuyaona tu. Pamoja na hiyo, Mungu alirudi akasema kanisa la Kenya litapata kibali sana mwaka huu. Hebu angalia hiyo clip.
9. Makanisa mengi ya Kenya, asema Bwana, madogo madogo yataponywa.
Hivi ndivyo Bwana alivyosema. Sijui nikwambie namna gani mpendwa, ya kwamba Mungu yupo Kenya. Kwa sababu ya mmoja wawili ambaye wanafanya hili, si ati kanisa alikuja kuchomoka. Kutakuwa na neema kubwa sana ya Mungu ambaye itakayoonekana katika jina la Yesu Kristo, kazi ya Bwana ikiendelea. Kwa hivyo mpendwa, nataka ukuacha na hii, nikwambia kwamba Mungu akubariki ukiendelea hata kutumia wengine hii clip waonese, ili wapate kujua kwamba unabii ulikuwa umechomoka ya kwamba Kuna makanisa mengine mapasta ambaye wahubiri katika njia ya ukweli. Hebu tumia watu wawili, watatu, wa 10, watano, na yeye pia atumie mwenzako, asiye na mwingine, na ili tupate kujua kwamba ni kweli jambo hili Mungu aliliongea. Kwa hivyo mpendwa, nataka kukuambia Mungu akubariki. Nasalimia brother yangu ambaye yuko kule ambaye kunaitwa UK, brother yetu Waweru. Namsalimia pia dada yangu akiwa kule California, nasema Bwana umbariki sana dada yetu Winnie. Nasalimia pia Njoki akiwa kule USA, pia naye Bwana namsema Mungu ambariki sana na amtendee. Na tunaendelea kujenga kanisa kama vile mlivyoleta michango yenyu. Kuna yule pia anaitwa Kawere, pia naye pia ako USA, Kawere Kimani, Mungu ambariki na amtendee mema. Na wengine wa kule Qatar, wengine ambao wako kule kunaitwa South Africa, diaspora yote, nasema Mungu awabariki na watendee mema. Na ninasalimia mke wangu ambaye ni mama watoto yangu, Mchungaji Lecho, na Mungu ambariki. Salom, na Mungu akubariki. Wacha nikuombee. Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo, niko na imani na neno lako na niko na imani na maneno yako ya kwamba Bwana niniongea na watu wako saa hii, na ninajua kwamba Mungu kuna kitu naenda kukitenda na kukifanya juu ya maisha wapendwa hawa. Kile nachokiomba kimoja ni ya kwamba Mungu wetu na Baba yetu, mahali popote tebu hii neno hili litakapopita likabariki watu wote. Nafungulia kila mmoja mlango wake uliyefunga wa kazi, nafungulia kila mmoja mlango wake ambaye anayetezeka. Wacha Bwana Mungu wetu Baba yetu, neema na kibali ikaonekane kwa kila mmoja in Jesus name. Na salom, na Mungu akubariki. Amen. Mungu akutende mema. Amen.